Najua kwa dakika chache sana nataka nikuweke sawa. Makombola ni desturi yangu. Kwa hiyo mwambie mwenzako kaa sawa, kaa sawa, kaa sawa. Kombola linakuja, kaa sawa. Jamhuri ya mbunge wa jimbo la Kawe, nitaweka ambulance kwenye kila kata yangu. Watu wangu watakimbizwa hospitalini kwa haraka, na jambo hili ni jepesi, halihitaji manispaa, halihitaji serikali. Kabla serikali haijafika, nitakuwa nishafika kwako tayari kwa ajili ya action. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sawa sawa. Nilitaka kueleza mambo mengi sana leo, lakini nikashangaa sana. Nikagundua ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelezea mambo yote ambayo ningependa kuyaeleza. Nikaona afadhali nikuonyeshe huyu utakapomchagua kwa mbunge wako itakuwaje. Kwa mfano, mwaka jana nilitembelea kule Marekani, Birmingham. Ndio maana nikwambia usifikiri unaongea na kilaza. Kwa taarifa yako, mimi naongea Kijapani. Nimeandika vitabu vitano vya Kijapani. Ukienda Amazon vinauzwa. Nataka kufuta ile dhana ya kuwaza tunapata askofu mbunge. Unapata chombo au mashine ya kusaga na kukoboa. Na watumia salamu wanaomtukana John Pombe Magufuli, wanaomtukana Mama Samia. Mabadilishano. Wananchi wa jimbo letu watakuja kwenu na wananchi wa kwetu watakuja kwenu, tuwe tunafanya mabadilishano. Muulize mwenzako, hujafika Marekani hapo? Mwambie hujafika Marekani hapo. Kwa hiyo nakuelezea mambo ya msingi ambayo yanaweza kusaidia kubadilisha maisha yako. Unajua, bahati njema Chama cha Mapinduzi kinafanya mambo yote. Hakuna mambo ambayo mbunge anafanya kwa capacity yake, lakini ilani ni mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi, na kazi ya mbunge ni kuusimamia ule mkataba ili serikali itende kama ilivyosema kwa wananchi wake. Na nimeona ilani ya Chama cha Mapinduzi imegusia karibu mambo yote, lakini nikugusie mambo kadha wa kadha tu. Kwa mfano, nilipofika kule Birmingham, kuna watu ambao wanataka kuanza mahusiano ya vijana. Vijana wana michezo wenye vipaji maalum katika jimbo la Kawe. Tunawaunganisha na vijana wengine wenye vipaji maalum kwenye mataifa mengine. Tunataka vijana wetu wa jimbo la Kawe waanze kutoka. Tutengeneze kina Samatta wengine wa kutosha kwenye jimbo la Kawe. Tuna jimbo la Kawe kwenye mataifa ya mbali. Muulize mwenzako hapo vipi? Sawa sawa. Lakini kwa dakika chache sana nitafanya kazi ya kubaini vipawa. Talent discovery. Kubaini vipawa kwenye jimbo la Kawe. Kuna vijana wa jimbo la Kawe ni waimbaji wa muziki wa kawaida. Kuna vijana wa jimbo la Kawe ni wanasanaa. Kuna vijana wa jimbo la Kawe wana vipaji ambavyo havijawahi kugunduliwa. Nitafanya utaratibu wa kubaini vipaji. Mwaka juzi nilibaini vipaji vya baadhi ya vijana Waislamu kwa Wakristo ambao ni waimbaji wa muziki, nikawapeleka Sweden. Nilipowatoa Sweden nikawapeleka Korea ya Kusini. Nilipowatoa Korea ya Kusini nikawapeleka Uholanzi. Nikawapeleka katika mataifa wakaperform. Na sasa hivi wamejenga urafiki wa kisanii wa sanaa na watu wengine wa mataifa mengine. Lakini ukiwa na mbunge Zuzu ambaye amesoma Sinza shule ya msingi, akasoma sekondari Rwegalulira Sinza, akasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, akafanya kazi Mlimani City, akazikwa Sinza, hawezi kuwa na exposure yoyote. Chagua mbunge anayejua maisha, aliyetembea, atakayekuunganisha wewe na mataifa mengine ya dunia. Si upige makofi kama huo ni wivu. CCM oye! Sasa mgeukie mwenzako mwambie kama huo ni wivu, cheka kidogo. Kama hacheki mwambie umepasuliwa, umepasuliwa. Lakini Turudi kidogo sasa kwenye watu wangu wa Kawe. Vijana wanahitaji ajira. Nimeona nianze na mambo ambayo mimi naweza kufanya kama mimi. Unajua kuna pacha wangu Tarimba, mimi na Tarimba tunafanana kwa mambo fulani fulani. Tunafanana kwa sababu sisi kwenye ubunge hatukuja kuganga njaa. Sisi kwenye ubunge tumekuja kutumikia wananchi. Tulishajaza makapu yetu, tunataka tutoe kilicho ndani ya makapu yetu pamoja na Chama cha Mapinduzi, tuwape wananchi ili wawe na maisha mapya na matumaini mapya na mwelekeo mpya. Tuone kicheko tena Kawe, tuone furaha tena Kawe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Muulize mwenzako hapo vipi? Sawa sawa. Nikawaambia baadhi ya watu wakati napita pita, nikasema Chama cha Mapinduzi ni chama chenye akili ya 6G. Chama hiki kimeongea karibu kila kitu kwenye ilani yake. Kimesema kwa habari ya kuinua vijana, kuinua wazee, kusaidia kina mama. Kimegusa maeneo mengi mbalimbali. Na kama alivyosema mkuu wangu mwenyekiti wa vijana Heli James, kimesema kitatengeneza ajira kuanzia milioni 6, 7 mpaka 8 kwa ajili ya wana. Hiyo nikaona na mimi nivute hiyo nilete kwenye jimbo la Kawe. Nikasema kwenye jimbo la Kawe miaka 5 iliyopita mimi nilikwenda kule Japan. Nikapewa meli za uvuvi 52 kutokea Japan kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Okinawa. Wale watu wa Okinawa wakasema tunakupa meli ili kusudi uchague jimbo moja la kiuchaguzi ambalo tutakuwa nao na ushirika, tutawasaidia na wao watatusaidia. Vijana wetu wa Kijapani hawajawahi kufika Afrika wala hawana mtu anayemjua Afrika. Wao wanafanya kubadilishana, kuja Tanzania na vijana wa Tanzania wanakuja Japan. Lakini kwamba tukifika tumeshinda uchaguzi, tutachagua vijana wetu wa jimbo la Kawe kama 10 hivi watakaolipiwa nauli na tiketi na hela ya kujikimu, watapelekwa Japani kwenda kufundishwa. Wakimaliza kujifunza watarudi kuja kuwa walimu wa wenzao kwenye jimbo la Kawe. Tutafungua VETA yetu ya Kawe, Vocational Training Center yetu ya Kawe, na vijana wetu watang'aa na kung'aa kweli kweli. Kawe mpya inakuja inakimbia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sawa sawa, eh? Lakini yako mambo kadha wa kadha ambayo kusema kweli yanaudhi kwa Kawe. Barabara zote za Kawe ni mbovu, barabara zote za ndani. Nimekuwa Mabwepande, nimekuwa Bunju, nimekuwa Wazo, nimekuwa Mbweni, nimekuwa Mikocheni, nimekuwa Mbezi Juu, nimekuwa Makongo, nimekuwa Msasani, nimekuwa Kawe. Barabara zote za ndani ni mbovu, mbovu kabisa, hazipitiki. Sehemu zingine watu hawa zaidi ya hapo. Kwa mfano kule Ndumbwi kuna mto ambao hauwezi kupitika, watu wanaacha magari yao wanatembea tengeneza mitaro, tutakuwa tulishamaliza. Mbunge lazima penye penye. Nimeshaanza kupenya penya, nimepenya kwenye mamlaka husika, nikawaita wazee wa Chasimba, nikazungumza nao, nikawapea kwenye mamlaka halali, zikawaambia hakuna tena kulipa 8,000 kwa square mita, watalipa 4,000 kushuka chini, sawasawa na kipato chao. Mwambie mwenzako, kama nimeshaanza kufanya kazi sijachaguliwa kuwa mbunge, nikiwa mbunge itakuwaje?
Ni yeye.
Aya. Lakini wananchi wa Mbweni wanasumbuliwa na mafuriko, na Boko hii inasumbuliwa na mafuriko. Wananchi wa Mbweni wanasumbuliwa na kukosa soko. Wananchi wa Mbweni na bandari yao ambayo mara ifunguliwe inafungwa tena, mara ifunguliwe inafungwa tena. Natuma salamu Mbweni, anayefunga bandari ya wananchi tutamsaga vipande vipande. Watu wa Mbweni oye! Ukienda kata ya Wazo, maeneo ya Nakasangwe, kata ya Wazo maeneo ya Nakasangwe, Madale hakuna maji. Wananchi wanahangaika hawana maji. Na mimi nina habari njema na watu wa Nakasangwe pamoja na Madale. Kama mimi nimevuta maji kwenye nyumba 252 na nikaweka mita, je, mtakapokuwa wananchi wangu mlionichagua kwa kula nyingi Za kuaibisha mwanamke mmoja. Je, nitawafanyia nini mkinipa kura za kutosha? Maana jimbo la Kawe ushindi tunalo, ila tunatafuta tu kuumbua mtu. Hebu sema kuumbua mtu. Mwangalie mwenzako, mwambie kama hacheki ni wivu huo. Mwambie ni wivu huo. Kama unataka kuumbua mtu, hebu pinga mikono ya barabara. Barabara za Mikocheni ni chafu. Mikocheni kuna takataka kana kwamba sio sehemu ya kata ya jimbo la Kawe. Nitashughulikia jambo hilo, itaondoka mara moja. Mpoteze network ili kwamba tuwaletee watu maendeleo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mashehe wangu, maimamu wangu, maaskofu, wachungaji na watu, mashehe wangu, maimamu wangu, maaskofu, wachungaji na watu wa kawaida. Tuka chini kwa askofu, unaangalia diwani wa Chama cha Mapinduzi fya. Alafu ukimaliza kufanya hivyo sema kimoyomoyo, Kawe mpya ina.